Yake, kwa sababu hana ile rehema ya mahitaji. Haleluya.
Amen.
Mmoja aseme, ikiwa nimelelewa na baba huyo
Ikiwa nimelelewa na baba huyo na hatia inanifuatilia, Leo nahamishwa.
na hatia inanifuatilia, leo nahamishwa. Yaani hata kama utakuwa muumbaji mzuri, ni mtu wa kanuni za Injili, ni mtu wa kanuni za kiroho, ikiwa aliyekupa nafasi ya elimu ulio nayo alikupandisha vibaya, kaa ukijua hayo ndio maisha utakayoyaishi. Mathayo 5 mstari wa 22, twende tumoja. Naomba tuanze 21 ndio kwenye point. Anasema, mmesikia watu wa kale walivyoambiwa. Kila mtu aseme hivyo.
Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa.
Watu wa leo,
Wakale.
Wiki iliyopita, Wale watu wa kwanza wale, Si ndio?
Wakale. Wakale.
Yaani ukisema neno kale unazungumza habari za baba wa taifa.
Taifa.
Wa taifa, yeye ndiye alitupa uhuru. Kwa uhuru tulio Nyerere alitupandisha vibaya. Yaani tutaishi chini. Kuna watu watanyanyuka kutetea katiba ya Nyerere. Haleluya. Sema uhuru wa baba taifa anaoleta.
Uhuru wa baba taifa alioleta.
Ndio Watanzania wenyewe hao. Maana natafuta wale watu wa kale, wale watu wa kwanza. Toka mama. Kila mtu aseme yule mtu wa kwanza aliyeniingizia imani.
Yule mtu wa kwanza aliyeniingizia imani.
Piga hiyo kelele.
Yule mtu wa kwanza aliyeniingizia imani.
Eh, Bwana.
Eh, Bwana.
Kama ni yule ambaye asamehe,
Kama ni yule ambaye asamehe, Mimi nitakuwaje?
mimi nitakuwaje? Pointi ya msamaha inasababisha mimi ninayetaka kufunguliwa, aliyesababisha nipokee msamaha lazima afe. Haleluya. Anayepitisha njia, anayepitisha daraja kimungu, lazima Yesu afe ili mimi nisamehewe.
Amen.
Hujanielewa kitu nasema? Nasema hivi, ili mimi niwe huru, wewe uwe huru, lazima mimi mchungaji wako nipigwe vita na mashetani. Na mtu namweka huru.
Amen.
Lengo la kushambuliwa, kuna mtu nataka acheke, avae, ale, anywe, amtukuze Mungu.
Amen. Amen.
Unasikia tunasema mama? Yaani huyo mchungaji anaenda asiwapige. Akiwapiga vita watumishi, nyinyi mlioko chini yake ni vifaranga vinavyosubiri kufa. Funguliwa kwa ajili ya kwenda kuwafungua watu wengine, lazima afe. Lazima hiyo nafsi yake ya kibinadamu ife. Lazima macho ya damu na nyama ya vitu ife. Lengo la kufa kwake ni ili wewe uone. Asipokufa, asipoua hicho kitu cha kwake cha ndani, maana yake ule mzimu usipoondoka ndani yake, ule mzimu ndio utakupa maelekezo. Na mzimu ukikupa maelekezo, huwezi chomoka, kwa sababu mzimu hautaki vita. Mzimu unataka utulivu. Kwa hiyo ili niwe salama, nitoke kiroho, nikae katika Bwana. Awe ameiva, awe ni mtu wa awe ni mtu jutia kumjua Yesu. Kataa mtumishi anayejuta kwa huduma yake. Kataa mtumishi anayelalamika. Yaani yeye ndiye ameitwa kwenye kazi, alafu anawalalamikia anaotakiwa kuwavusha. Hawezi kuvuka kuendelea. Ghafla najikuta mimi ndio nalelewa naye, manake nalelewa na mtu ambaye alishakufa. Haleluya. Natoa sadaka kwenye madhabahu ambayo haina uhai. Natoa sadaka kwenye madhabahu ambayo ina uchafu, ina uzinzi, madhabahu ambayo haiwezi kupona, maana anayeiendesha hiyo gari ameshasema gari haina mafuta. Hebu angalia jirani yako, mwambie hiyo nauli unalipa ya nini? Gari haiendi tena,
Gari haiendi tena.
Inalalamika tangia mwanzo wa safari mpaka hii huduma.
Katika ulimwengu wa damu na nyama, ujifunze kwa matukio unayokutana nayo, anavukaje?
Amen.
Anatokaje? Anashindaje? Ili anaposhinda ndio kitu kinachoingia ndani yako, kwamba sitaogopa mabaya hata kama litainuka lipi, kwa kuwa Baba alishinda, hata mimi nitashinda. Amen. Mtu mmoja aringe. Nakataa mtumishi yoyote. Nimekwambia kataa.
Nakataa mtumishi yoyote.
Haijalishi yuko wapi.
Haijalishi yuko wapi.
Kama hajavuka, atanivushaje?
Kama hajavuka, Atanivushaje?
Usiue.
Kila mtu aseme kila anayekuongoza kiroho.
Kila anayekuongoza kiroho.
Asiwe anaua wengine.
Asiwe anaua wengine.
Asiwe ni ule mtu mwenye maombi mabaya ya kuzima watumishi wengine, ya kuzima watendakazi wengine, ya kupiga vibao vya wema wa zamani waliokuwa wanapanda mbegu katikati ya huduma za wengine. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akipanda mbegu, cha huduma yake inasema usiue. Anatakiwa aache wote, aje amnyanyue yule anayekata tamaa. Amnyanyue yule ambaye haoni mbele. Amnyanyue yule ambaye ameshadhoofika. Yaani baba wa kiroho mzuri sio yule anayetamani kuona kanisa linaongezeka. Baba wa kiroho mzuri ni yule ambaye anakuwa na mtu huyu mmoja, alafu anaacha mamia kule, anamwinua mtu mmoja sifa. Anyosha mkono kwa Mungu.
Ikiwa uko na maumivu ya aina yoyote, hayuko tayari
Hayuko tayari kufuata maelekezo,
kufuata maelekezo, Atolewe.
atolewe. Shusha. Afanyeje?
Atolewe.
Kwa sababu mfumo wake ukikaa naye anakuvunja. Na mimi leo naongea na mtu mmoja, kama uliuawa kiroho au ulipelekwa kinyume na utaratibu, na kutoa mahali.
Pia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amuoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu.
Basi. Ndugu yake nini? Hasira. Maana anaua. Kila mtu aseme hasira inaua. Hasira inaua. Hasira fanyaje? Inaua. Kwa hiyo kukutana na baba wa kiroho ambaye amekutana na mahali penye maendeleo kama kwetu, akaanza kukasirika, hiyo madhabahu ondoka. Maana hajakuachia hasira. Alafu ile hasira inazaa nini? Mauti, vita. Mtu mwenye hasira hajaifanikiwa. Maana mtu mwenye hasira kila siku yeye ni mtu wa vikwazo tu. Ana majeraha, ana mavita vita tu. Kwa baba yako akiroho kama ni mtu mwenye vita, nataka nikwambie hayupo tayari kukutengenezea mazingira ya wewe kutoka, kwa sababu hiyo hasira inaua. Yaani hiyo hasira inakaa ndani yake. Akiona mtu yote tu anayefanikiwa, hayuko tayari kujifunza kanisa lake liinuke au waumini wake wafanikiwe. Ni mtu anayeenda kufundisha mabaya. Kataa madhabahu, futa madhabahu inayoongoza vita ya maombi ya falaki. Haleluya.
Amen.
Madhabahu sio lazima liwe kanisa. Madhabahu sio lazima iwe huduma. Madhabahu ni mahali palipo wawili wangapi? Na Mungu anataka kazi. Ni kubwa au leo ni kitu ni kubwa. Palipo wawili watatu kwa jina lake wakikusanyana wanasimama kwa jina la Mungu. Kama wamesimama, lazima wewe unaoongozwa na huyo mtu uhakikishe hajabeba watu moyoni, amelibeba jina la Kristo.
Amen.
Eba babangu wa kwanza,
Nafuta vita vya baba yangu wa kwanza.
Ongea.
Nafuta vita vya baba yangu wa kwanza.
Mashambulizi aina yoyote
Mashambulizi ya aina yoyote yaliyomsumbua yeye Yasiniongoze mimi.
yaliyomsumbua yeye yasiniongoze mimi.
Kwa jina la Yesu.
Kama yeye alikwama, wewe hakuna kukwama. Kama yeye alishindwa, wewe hutashindwa. Kama alidondoka dhambini, hebu mtu mmoja aseme zile roho za kudondoka watumishi,
Zile roho